Kama nilivyokuambia kwamba niko Mkolemba Christian Temple na leo ndo maadhimisho ya ile sikukuu ya WWK kitaifa. Tanzania nzima inaadhimisha leo. Kwa hiyo makanisa mengi sana imefanya sikukuu leo, na tumekuwa na mama yetu mpendwa kabisa ambaye ametuongozea semina kutokea Jumatano mpaka leo Jumapili amekamilisha. Niko naye mahali hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina mama, hongera sana kwa semina na kwa ibada leo.
Amina, asante.
Mama, watazamaji wa Gospel Extra Vibes wanatamani kukujua kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Kabalika.
Kwa nini mama uliamua kufundisha ujumbe huu wa mwanamke na ujasiriamali?
Niliamua kufundisha ujumbe huu kwa sababu mwanamke ndiye anayeijenga familia na ndiye anayejenga hata kanisa na atajenga hata taifa. Na sisi katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tuna mwongozo kabisa wa wanawake na tuna makusudi ya wanawake. Kusudi la kwanza ni kuiletea familia baraka. Kusudi la pili ni kuiletea kanisa baraka. Na kusudi la tatu ni kumletea mchungaji na familia baraka. Kusudi la nne lingine ni kuiletea baraka jamii. Na kusudi lingine ni kuiletea taifa baraka. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria sana kwamba ukiangalia watheolojia wengi, hata census inavyotuambia kwamba wanawake ni wengi, na hata ukiangalia kwenye makanisa wanawake ni wengi, na ukiangalia hayo majukumu basi nani atayatekeleza? Na nafikiria hata viongozi wetu waliyaweka hayo makusudi wakijua kabisa kwamba mwanamke atayatekeleza, lakini atayatekelezaje? Kwa hiyo nikawa nimefikiria kwa muda mrefu jinsi gani mwanamke Mkristo anajielewa kama yeye kwamba anatakiwa lazima awe na kitu cha kujishughulisha cha kumpatia kipato ili aweze kuyatimiza yale makusudi niliyoyataja. Lazima iletee baraka familia yake, asimwangalie baba peke yake. Maisha ni kusaidiana, lakini lazima aliletee baraka kanisa, na ni lazima alete baraka kwa mchungaji, watumishi wa Mungu na maendeleo mazima ya kanisa na taifa kwa jumla.